Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Wengi tunamfahamu kama LUCIOUS Lion kutokana na uhusika wake aliyocheza katika tamthilia Empire, moja ya kazi zake zilizofanikiwa kupendwa sana ulimwenguni. Lakini nyota huyu amefanya kazi nyingi kubwa kabla ya ujio wa Empire, kiasi cha kuwekwa katika kinyang'anyiro cha tuzo za Oscar. Hivi sasa nyota huyu anaongelewa sana, lakini si kwa sababu ya filamu zake, bali ni kutokana na kile anachodai ni uvumbuzi wake wa kisayansi, akidai kuwa moja kuzidisha moja ni sawasawa na mbili. Maelezo yake yamefanya baadhi ya wanasayansi kumtazama kwa jicho la tatu, na baadhi wamedai kuwa huenda nyota huyu ana ugonjwa wa akili. Maisha yake yana mengi machungu, hivyo leo nimekuandalia historia yake kuanzia kuzaliwa, kuingia katika uigizaji na hata kupigwa chini na Hollywood. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa sababu wengi tunamfahamu kwa jina la LUCIOUS, kwenye video hii nitalitumia jina hilo kwa kuaminishwa kuwa moja mara moja ni moja, lakini yeye anadai moja mara moja ni mbili. Anahoji kama moja kuzidisha moja ni moja, je, neno kuzidisha lina maana gani? Yaani una kitu kimoja, unazidisha mara moja, inakuwaje upate tena kitu kimoja? Kupitia elimu yake anayoiita Terology, amedai kuwa hayo ni makosa makubwa na ni uongo ambao tumedanganywa kwa miaka mingi sana. Yeye anaamini moja kuzidisha moja ni mbili. Kutokana na kauli yake, imeonyesha kuwa challenge wataalamu wa hesabu ulimwenguni, wasomi na wanasayansi mbalimbali wamejitokeza na kuanza kujibu hoja zake, japokuwa wapo wanaoamini kuwa nyota huyu ana hoja fulani. Kupitia jambo hili, watu wengi wameshangazwa na uwezo wa mwigizaji huyu katika kueleza masuala ya kisayansi, na hii inafanya wengi kuhoji elimu yake. Kupitia mahojiano aliwahi kufanyiwa na mtangazaji Jimmy Kimmel, LUCIOUS aliwahi kudai kuwa yeye ana PhD ya uhandisi wa kemikali, yani chemical engineering, kutoka chuo kinachoitwa South Carolina State University. Lakini watu walipoenda kufuatilia, ikagundulika kuwa hakusoma hapo, isipokuwa alipewa udokta wa heshima kutoka chuo hicho mwaka 2012 kutokana na kujihusisha kwake katika masuala ya kibinadamu pamoja na kutoa misaada. Lakini pia LUCIOUS anapenda atambulike kama injinia, kwani anadai alisoma uhandisi wa kemikali katika chuo kinachoitwa Pratt Institute katika miaka ya 90, japokuwa anadai hakufanikiwa kumaliza na ana mpango wa kurudi kutafuta credit zake katika chuo hicho siku moja. Lakini hata hili bado limekuwa gumu kuthibitika. Licha ya mashaka makubwa katika elimu yake, uwezo wake wa kuelezea mambo ya kisayansi na hesabu unafanya watu wengi waamini kuwa nyota huyu anafahamu moja au mawili kuhusu anachokiongea. LUCIOUS alizaliwa mnamo tarehe 11 mwezi March mwaka 1961 huko Chicago, na wazazi wake walimpa jina la Terrence Howard. Mama wa bibi yake, yani bibi mkubwa, alikuwa mwigizaji, lakini wazazi wake hawakuwa karibu na masuala ya sanaa. Licha ya kuzaliwa Chicago, nyota huyu alilelewa huko Cleveland, Ohio, na hii ni kutokana na misukosuko iliyotokea wakati wa utoto wake. Akiwa bado mdogo, siku moja wakati wa Christmas, baba yake aliwachukua familia nzima na wakaenda kutazama onyesho fulani la Babu Christmas. Baada ya kufika huko, wanakutana na tukio lililoweka doa katika maisha ya LUCIOUS na inaaminika lilimfanya kuwa mtu hatari mpaka hii leo. Wakiwa hapo, baba yake LUCIOUS aitwaye Tyrone anaingia katika vita ya maneno na mwanaume mmoja ambaye alidai Tyrone na familia yake waliingia mbele yake kwenye mstari wakati walimkuta yeye kashafika. Mabishano hayo yalianzisha ugomvi mkubwa na kufumba na kufumbua, Tyrone ambaye ni baba yake LUCIOUS akamchoma mtu huyo na kitu chenye ncha kali, tukio ambalo linachukua uhai wake. LUCIOUS anadai hayo yote yalitokea mbele ya macho yake, damu zinatapakaa kila kona, ikiwemo kwenye nguo za mwigizaji huyu. Halikuwa tukio jepesi mtoto kushuhudia baba yake akiua. Kutokana na hilo, Tyrone anafungwa jela miezi 11. Alipotoka akakutana na talaka kutoka kwa mke wake aliyeitwa Anita, hivyo wawili hao wakaachana rasmi na LUCIOUS akaenda kuishi kwa bibi yake Ohio, na aliishi huko mpaka bibi yake alipofariki mwaka 1993. Kutokana na nyota huyu kushuhudia baba yake akifanya mauaji pamoja na kichapo alichokuwa akipokea mikononi mwa baba huyo, inadaiwa ilimwathiri sana kisaikolojia kiasi kwamba yeye mwenyewe akawa mnyanyasaji. Utanielewa hapo baadaye.
Nyota huyu alianza kuigiza mwaka 1992 na alionekana kwa mara ya kwanza kwenye tamthilia fupi iliyoitwa The Jacksons: The American Dream. Miaka mitatu baadaye, nyota huyu alipata nafasi ya kuonekana katika filamu zilizomfanya kuwa maarufu katika ulimwengu wa filamu. Filamu hizi ni Mr. Holland Opus na Dead Presidents. Filamu hizi zilimpa nafasi ya kuonekana katika filamu nyingine na hatimaye katika video za muziki kama vile wimbo wa Ashanti ulioitwa Foolish uliotoka mwaka 2002 na wimbo wa Mary J. Blige ulioitwa Without You. Mwaka 2005 LUCIOUS alionekana katika filamu iliyoitwa Hustle and Flow, filamu iliyoonyesha maisha ya pimp, yani mtu anayefanya biashara ya kuwauza wanawake kingono, aliyekuwa akipambania maisha ya mtaani na kufukuzia ndoto zake za muziki. Katika filamu hiyo, LUCIOUS aliimba nyimbo kadhaa na moja ya nyimbo ilipata tuzo ya Oscar katika kipengele cha Best Original Song. Filamu hii ilimweka LUCIOUS kwenye ramani zaidi na inaaminika hii ndiyo filamu iliyompa nafasi ya kuonekana katika tamthilia Empire. Mwaka 2008 LUCIOUS alikuwa mwigizaji wa kwanza kutafutwa katika orodha ya waigizaji waliocheza filamu ya Iron Man namba 1. Yaani hata Iron Man mwenyewe alitafutwa hapo baadaye, na inaelezwa kuwa LUCIOUS alikuwa akilipwa pesa nyingi sana kuliko waigizaji wote katika ile filamu. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa wakati wanataka kuandaa filamu ya Iron Man namba 2, nafasi ya LUCIOUS ilichukuliwa na mwigizaji mwingine aliyeitwa Don Cheadle. Huo unaaminika kuwa mwanzo wa anguko la LUCIOUS, kwani watu walitaka kujua ilikuwaje mpaka akabadilishwa. Ilikuja kudaiwa kuwa katika filamu ya Iron Man namba 2, LUCIOUS alipunguziwa mshahara kwa zaidi ya asilimia 50 au 80 ya ile pesa aliyolipwa hapo mwanzo, hivyo akaamua kuondoka. Wengine wanadai kampuni ya Marvel ilimwekea dau hilo ili wambadilishe tu. Baada ya hapo kukaanza kuwa na tuhuma za nyota huyu kuwa mgumu kufanya naye kazi na akaanza kukosa filamu kubwa za Hollywood. Baada ya kuonekana kwenye filamu nyingi zilizofanya vibaya sokoni, hatimaye mwaka 2015 LUCIOUS akaonekana katika tamthilia Empire, na hapo ndipo kundi kubwa la watu ambao hawakumfahamu walianza kumjua nyota huyu. Katika upande wa ndoa, nyota huyu naye si haba. Amefunga ndoa mara 4 na wanawake watatu tofauti na mpaka sasa na watoto watano. Mke wake wa kwanza aliitwa Lori McComas na walifunga ndoa mwaka 1993, lakini wakaja kuachana mwaka 2001. Mwaka 2005 wakafunga ndoa tena na wakaachana mwaka mmoja baadaye, na kwa pamoja walipata watoto watatu. Mwaka 2010 LUCIOUS alifunga ndoa na mke wake wa pili aliyeitwa Michelle Jent, lakini wakaachana mwaka 2011 na mwanamke huyu akaomba restraining order, yani amri ya mahakama kwamba LUCIOUS asimsogelee, na hii ni kwa kile alichodai kupitia manyanyaso na vipigo kutoka kwa mwigizaji huyo. Wawili hao wamekuwa wakisumbuana kwa muda mrefu na kupelekana mahakamani kutokana na LUCIOUS kumfuatilia na kumpa vitisho mwanamke huyo, licha ya kuwa wawili hao walishaachana. LUCIOUS alifunga ndoa na mke wake wa tatu aitwaye Mira Park mnamo mwaka 2013 na wakapata watoto wawili pamoja. Mwaka 2015 wakatalakiana, lakini wakarudiana tena na wakapanga kuoana mwaka 2018, japo hawakufanikiwa kufanya hivyo. Asante kwa kutazama video hii. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na kama tayari ulisha subscribe, unaweza kulike video hii au kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.